Msikiti umejengwa mwaka 1450.
Kongo Mosque is believed to be one of the oldest mosques in East Africa. Located along the shoreline of Diani Beach, the mosque is a testimony of super architectural design.
Historia ya msikiti huu tarehe yake haijulikani, waliukuta tu hivi hivi, na Sheikh Mwinyi Kombo akasema huu ni msikiti ambao ni wa zamani kabisa ambao tarehe yake haijulikani.
Kongo sikuja leo, nilikuja tangu niko mgongoni mwa mama yangu, sababu msikiti ukivumbuliwa na Sheikh Mwinyi Kombo bin Makame, nafikiri mimi nilikuwa nishazaliwa, lakini nilikuwa bado sijakuwa mtu.
Believed to have been built between the 13th and 14th century, the mosque stands tall with its unique structure despite the fact that its existence was unknown until one man, Sheikh Mwinyi Kombo, discovered it about 300 years ago. Mzee Juma Abdallah, the former imam of the mosque, narrates to us the story behind this unique structure.
Msikiti huu ni wa zamani kabisa, hata wazazi wazee wetu waliukuta hivi hivi. Kwa hivyo kwa historia, mzee wa kwanza aliyevumbua msikiti huu ni Sheikh Mwinyi Kombo bin Makame, ndiye ambaye alivumbua msikiti huu akaidhinisha kwamba kulikuwa kwenye msitu kabisa. Kwa hivyo akaidhinisha wenyeji wa hapa, ambapo alishukia kwa mzee Abdalla Mwarandu ambaye wakati huo ndiye alikuwa mzee wa Lalo. Kwa hivyo mzee Mwarandu akaita wazee wa Diani. Miongoni wa wazee hao marehemu Mwinyikai bin Khamis Kisinyo, marehemu Abdalla Mwatari ambayo ni babangu mimi, na wazee wengine hapo Diani location. Wakaja wakaangalia huu msikiti, wakauona ulikuwa ukitumiwa vibaya kama mzimu. Kwa hivyo akaidhinisha kwamba msikiti huu usafishwe, na alhamdulillah ukasafishwa, ukakatwa miti ambayo ilikuwa imeenea hapo juu ya msikiti. Halafu ulipokuwa safi akaidhinisha kwamba tuswali Ijumaa hapa, kila Ijumaa tuswali hapa. Imamu wa kwanza ambaye alishikilia khatamu hii ni marhum Hamisi Mwinyikai Kisinyo. Huyu ndiye imamu wa kwanza.
Even though the mosque has undergone modern facelift with white paints and cement added to it, the mosque stands strong due to the original coral stones that were used in its construction.
Yaani mjengo huu ulijengwa kienyeji. Yaani majengo ya kienyeji walikuwa wakitumia chokaa ile ya kuchoma wenyewe na makaa ni yale ya miti waliochomea makaa, alafu wanakoroga na mchanga na mawe, ndio waliojengea wale waliojenga huu. Hawakutumia simiti. Wakati huo ulikuwa hakujaingia mambo ya simiti, walitumia mchanga na mawe na chokaa, ndio ukaona mjengo huo. Wala hawakutumia vyuma, ni mijengo ile ya kienyeji ya kama vile hata viko vyoo vingine hata Mombasa bado vinaendelea, lakini ni mjengo ule wa asili wa
Na mawe haya yalikuwa kutoka bahari.
na mawe haya ukayaona yana eko. Wale walikuwa wakivunja mawe ndani ya maji wakiabwaga huku wakikauka ndio wanajengea, kwa sababu mawe yake ni yale ya matumbawe. Hata ukiangalia hapa ukiyapata kidogo utayaona yana tundu tundu. Sasa mawe haya yana eko, ndio yakawa yanachukua hiyo. Na mjengo wao walijenga mzito, na wanajenga hivyo hivyo kwa ujuzi wao.
The mosque, formerly known as Diani Persian Mosque, is believed to have been built by the early Arab merchants as they toured the East African coast between the 13th and 14th century.
Msikiti huu ulijengwa na watu ambao walikuwa wakisafiri kufuatia hili fuo la bahari.
The mosque was left unattended to after the Arabs left the coast, leading to different species of wild animals as well as bats occupying it. Huge baobab trees engulfed it, making it even more difficult for anyone to notice it in the area.
Baba wa mababu zetu waliukuta hii misikiti, sababu huu ulikuwa ndani ya msitu huu. Msitu ulikuwa umefika huko chini. Huu msikiti ulikuwa hauonekani. Wale wazee wa zamani wakawa wanautumia kama mizimu. Yaani ilikuwa wakati huo ni wa ujahilia, hakuna dini ya Kikristo wala hakuna Uislamu. Walikuwa watu wanaishi tu kienyeji. Sasa wakautumia kuwa ni jipango tu hili lilizuka kwa Mungu. Lakini baada ya watu walipovumbua na mashehe walipokuja wakauona, huu ni msikiti, ndio kaambiwa si mzimu huu, wala hili sigome kuwa lilijizua lenyewe. Huu ni msikiti na ulifanya kujengwa, na haya ni makaburi, watu waliishi hapa na wakafa, na hatuwajui. Hata ukiona mahali pamepatikana mibuyu namna hii, hawa waliishi kwa muda mrefu sana. Si ajabu kuwa waliishi hata kama miaka 100 ama miaka 80 ndio wakaanza msafara. Sababu unajua zamani ilikuwa watu wakifukuzana, maadui kuwafukuza. Pale unapopaona pale huko msikiti kama huu, lakini hawakuupata pale travelers. Wale wenzetu watu wa Tiwi waliukuta umekwisha vunjika vunjika, ikabaki kibla hii ya mbele. Ilipobaki ile kibla ndio ilijengewa hivi sasa, ilihifadhiwa pale.
After its discovery over 300 years ago, the mosque has become a home for many Muslims who perform their daily prayers there.
Siku za Ijumaa huwa wanakuja watu wengi kabisa, unajaa mpaka watu wanaswali nje kabisa, kutoka pande hii ya kuelekea huko baharini na upande wa huko kuelekea huko nje, watu unajaa. Hiyo ya kusema kuwa haujai ni dhana ya watu tu hiyo. Na pia kulikuwa na fununu kwamba kuna jiwe pale huwa lazunguka. Hii pia ni propaganda hiyo. Ni dhana hiyo, lakini jiwe, hakuna jiwe linazozunguka pale.
Unajaa huko ndani, sababu hata ukiingia watu 200 300 utakuwa umeshajaa. Sasa lazima wengine tunawatandikia mikeka nje. Pia wakati mwingine tunaomba wenzetu ambao wana uwezo watuletee matenti, kwa sababu kiwa jua la waka kama hivyo, unajua watu huwa wanaumia. Ambaye ni Muislamu huko nje akisikia haya maneno yetu hivi leo, anaweza kutusaidia na matenti kama matatu manne yatufae wakati wa jua kali watu kuswalia ama wakati wa mvua.
Au wakati wa mvua.
The discovery of this iconic mosque has led to a flock of visitors from different areas.
Sio wenyeji wa hapa basi, huwa kuna wageni wengi ambao wanakuja kuswali hapa, kwa kuswali tu basi na kurudi majumbani.
After its discovery, the National Museums of Kenya took charge of the mosque but later left it to the locals who were asked to maintain it.
Watu wa makavazi ni NMK, National Museum of Kenya, ndio ambayo ilikuwa imechukua hapa mahali na haikuwa imechukua ifanye maendeleo yoyote yale, basi kushikilia tu kuhifadhi kama majengo ya zamani. Baada ya kufahamu kwamba mahali hapa pana Waislamu ndio wanatumia hapa, basi wakatupatia rasmi kimaandishi kwamba tushikilie hapa mahali tufanye ibada zetu bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Kwa hivyo ikiwa ni maendeleo tutafanya sisi wenyewe, lakini hawajakuja mtu yoyote kufanya maendeleo hapa. Walituachilia sisi wenyewe ili tupate wafadhili kutoka mahali popote pale, lakini serikali haijafika kusema kwamba itakufanya maendeleo fulani.
According to Mzee Juma Abdallah, the former imam of the mosque who passed on 2018 December 31st, his dream is to see the mosque turn into a bigger modern education center.
Tunatarajia kwamba hapa katika ardhi hii kujengwe university ya Waislamu, wawe wakuu badala ya kwenda nje Saudi Arabia, wawe wakisoma hapa.
Waislamu wenye na uwezo, na nia yetu tunataka Waislamu wenye na uwezo na wenye na nguvu wajitokeze, tujenge university ya Kiislamu hapa, yani kama Islamic Center iwe ni ya kudumu ambayo inaweza kusomesha ulimwengu wote, na tupate kama hospitali kubwa ambayo inaweza kutibu ugonjwa ambao watu wanakwenda India, kwenda Europia, lakini tupate hospitali kubwa, lakini wapatikane wadhamini ambao ni wahalali, wasiwe ni wadhamini wale mabepari wa kunyakua ardhi za watu. Vizazi vitakavyozaliwa kama nyinyi watoto wetu, watoto wenu waje waanze hapa kuanzia nursery mpaka primary mpaka university, tena elimu zote mbili wachukue hapa hapa Kongo mpaka wakimaliza, awe yuko tayari yeye ni sheikh.
There have been several mysteries surrounding the mosque, the most famous of them being the rotating stone. But Mzee Juma Abdallah has an explanation to this mystery.
Halizunguki. Yale ni maji, unajua yakipiga, akiwa wewe umekaa pale juu, yakipiga lile utayakuta yale maji yanazunguka. Sasa yanayozunguka ni maji, silo lile jiwe. Sasa ikiwa wewe ni kizunguzungu ama si mtu wa baharini, kwa vile hukuzoea hii bahari, utajikuta wewe mwenyewe unatingishika na unaikuta lile jiwe linatingishika, lakini halizunguki.
For Horizon Reports, I am Mariam Mwacharo.